Mambo vipi? Mambo ni aje? Habari za weekend. Maana tukisema habari za weekend tunaona weekend ndo zimeanza sasa. Ni jioni fulani hivi ya Ijumaa, kwa hiyo automatically ushajipanga vizuri kwenda kupata vitu viwili vitatu.
Yeah. It's been so long.
Okay, so hii hapa ni recap kutoka hapa Lokoma TV. My name is Mr. Patrick, niko hapana.
Uko na Nadi Daddy Chari, niite Wiz Snat Junior.
Mi napenda kumuita Genius himself, Baba Cheri.
Yeah.
Okay, kwenye recap bwana ya leo tuko na msanii fulani hivi ambaye ameikimbia nchi yake. Tuseme ameikimbia kwa ubaya, lakini inawezekana kwenye harakati za kujitafuta ndo zimemsababishia move bwana aende nchi za watu.
Amemove.
Huyu hapa ni Roma Zimbabwe, aka Roma Mkatoliki.
Oh yeah.
Mi sijuagi hata kwa nini ilikuwaga Zimbabwe pale mbele.
Oh yeah. Si alitoaga ngoma inaitwa Zimbabwe.
Oh, okay. Yeah, nilisahau.
Yeah.
Okay, so kuhusiana na Roma Zimbabwe, kuhusiana na Roma Mkatoliki bwana. Sasa hivi kila mtu anajua kwamba Roma ameondoka Tanzania kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah, it's been so long.
Na yeah, sure. Na ameacha familia yake huku Tanzania, lakini yeye yuko huko nchi jirani Marekani. So since ameacha familia yake, kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza like, huyu mwanamke anawezaje kubaki peke yake huku bila mume wake?
Yeah.
Na vipi kuhusu mwanaume anaondoka hivi?
Sure.
Snadi ile kikawaida, wewe unaweza kumwacha mchumba wako afu kaenda nchi fulani afu unamwacha ile muda mrefu kama anavyofanya Roma?
Ah, ile muda mrefu ya vile sio kweli. Ile muda mrefu ya vile bana da kweli eh, lazima ya noma sana yani unajua eh.
Noma eh?
Lakini kwa kile ambacho kimetokea and of course tunafahamu kwamba kuna picha ambazo zimetrend zikimuonesha Rhymes of Magic Attraction, yani Roma akiwa yuko na baby mama fulani wa kizungu, lakini pia akiwa yuko na mtoto amembeba. Lakini ukiangalia ya yule mtoto, ukiangalia na Roma unajua they look familiar kabisa eh.
Sure, yani wanafanana. Mimi pia nilivyoangalia nitaka niseme labda hii inawezekana ikawa kiki, lakini nikamwangalia yule mtoto kale kapua ni pua ya baba yake, macho ni macho.
For real. Eti ya babake.
I don't know, we not really sure, lakini ile pua ni ya Roma jamani, yale macho ni ya Roma.
Verify. Yeah. Yeah.
Angalia hiyo picha.
Yeah.
Ona.
Mm.
Tuambie na wewe, wewe unaonaje hapo? Maana sisi mawazo yetu ndio yameishia hapo. So Roma baada ya kuposti hii picha imezua gumzo sana, huku baby mama wake akiwa amemwacha Tanzania.
Yeah.
Kuna mengi yanajiuliza kwa mashabiki wa Roma au kwa sisi wapenda burudani.
Yes.
Like Roma ameposti hiyo video na kuandika hapo chini, "Thanks God familia."
Yeah.
So hii ni familia yake mpya au namna gani vipi, you know? Kwa sababu kikawaida yale maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza, wanawezaje kuvumilia distance ndefu ya muda mrefu?
Mm. Yeah, yeah.
Kama unajua ni bora hata zile distance ambazo unajua mpenzi wangu kasafiri baada ya miezi miwili, baada ya miaka miwili, lakini distance ya Roma haikutabilika na mwanamke akawa anaishi peke yake, lakini pia ana watoto amewacha huku Tanzania, pia wamebaki peke yao na mama yao.
For sure. Noma sana. For real. Yeah.
Hii ikawa inatumiza sana kichwa. Kwa hiyo wale watu ambao walitabiri penzi hili kufikia kwenye ukakasi, basi jamani, penzi limefika kwenye ukakasi ambapo hata mashabiki pia tunajiuliza.
Mm. Yeah.
Like Roma ameposti hiyo picture na kuandika "Thanks God family love."
Family. Yeah.
What does it mean? Roma ndo huyo mtoto wake au labda ndo kiki kama wengine wanavyosema, you know?
Ametuacha tu hapo dilema, hatufahamu au sio bana, lakini unajua baada ya ile picha kutrendi mambo mengi sana yameibuka pia mengine.
Sana.
Kuna mtu nilimsikia anasema kwamba inasemekana kwamba Roma huwa anarudi Tanzania.
Oh, ile kisirisiri.
Yeah, eti huwa anarudi eti kisirisiri alafu ana move on. Hizo ni story ambazo tumezisikia pia kwenye hizi ma social platforms na nini, lakini
Lakini kuna wengine wanajiuliza, wanasema labda Roma mwanamke wake sasa hivi yuko naye Marekani na yule ni mtoto wao.
America maybe, lakini Roma na mtoto mdogo nafikiri kama miaka 3 hivi 2, yeah, kwa sababu kuna kipindi alitoaga ngoma na Lady Jaydee, nafikiri unaifahamu, alimdedicate mke wake, yeah.
Sure. Na mke wake alikuwa na mimba.
Na of course kuna kipindi pia alifurahia maisha ambayo mke wake alikuja akapata mtoto na nini, so baada ya Ivan kuna mtoto mwingine alizaliwa pale wa kike, you see that.
Wa kike ya.
Sasa imekuwa ni muda mrefu kidogo tangu tuweze kuona Roma na mke wake pia wakipigiana hata zile video call ambazo walikuwa wanashare na sisi na nini, yaani kuna switch kama zilikuwa zimezimwa hivi, you understand.
Yeah.
Lakini pia right now ndo akatubless na hiyo picha and of course imeenda viral sana, imetrend kinoma.
Kwa kuandika "Thanks God", design kwamba huyu mtoto ni wake.
Yeah.
Lakini sasa kitu ambacho kinazidi kufanya sisi wapenda entertainment, wapenda burudani, wapenda kuwapanyie habari kutoka hapa Lokoma TV ni suala la yule dada naye kubadilisha jina lake la Instagram.
Yeah.
You know, Mrs.
Hiyo.
Roma.
Yes.
You know, huyu mwanamke ambaye mwanamke wa Roma before alikuwa anajiita Instagram Mrs. Roma 2020 something.
Yeah.
Lakini sasa hivi amebadilisha, ametumia jina lake kabisa lililopewa na wazazi wake, Nance Daniels.
Nance.
So Amebadilisha hili jina kwa sababu ndo ndoa imefika ukingoni au labda oh, it's maybe ni kiki, lakini kwa nini abadilishe jina?
Yeah.
Hilo jina amedumu nalo kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ameamua atumie jina la kwenye cheti cha kuzaliwa tangu Roma ameposti picha ya huyo mtoto.
You know what? You know what? Kwenye biashara, kwenye strategy za kibiashara, kama ikiwa ni kiki, ni stunt, labda kuna kazi nataka itoke, kubadilisha jina it's not a big deal, man, kwa sababu jina unaweza ukabadilisha, unakaa wiki moja nafikiri ama siku 30 unabadilisha tena, you see that?
That's okay.
So ni vitu vya kawaida tu kwenye mpango wa biashara. Ikiwa ni mpango wa biashara itakuwa iko very serious.
Lakini hii imeonekana serious sana, Snadi. Do you think kama itakuwa mpango wa biashara kiki jamani?
Alafu pia Roma sio mtu wa kiki sana ujue.
Of course.
Yeah, sasa yeah, for real.
Yani afagilii kiki kwanza, hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya tujiulize sana.
Yuko real, yuko hip hop. Yeah, sasa of course, wapo watu wanafanya hizo hata Marekani hata wapi, lakini kwa Roma haijakaa hivyo.
Unajua hip hop sio watu wa kiki sana. Yeah, lakini not Roma.
Na unajua Roma ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na mwanamke wake. Kama unakumbuka kile kipindi ambacho Roma alitekwa na zikaja zile free Roma nani free money, unakumbuka eh? Mke wake alipambana sana, mke wake aliita press akawa analia, umeona, na ile ndo tulikuwa tunaona kama Romeo na Juliet hawa hapa yani, you see.
Sana. Yeah, sure. Yani real love.
Yeah, ilikuwa real love kiukweli, imeinspire watu wengi sana kuona kwamba hata yule mwanamke anaweza kutolerate hiyo hali ya kuwa mwenyewe Tanzania wakati mwanaume wake yuko Marekani.
Cool. Yeah.
Imekuwaga hivyo tu. Sasa watu walikuwa wako inspired sana na mapenzi yao, lakini kwa hichi kilichotokea, yeah.
Including me, jamani, lile penzi lilikuwa kali sana.
So ulikuwa una wish wewe na shemeji pia, siku shemeji akisafiri ukae zako miaka 5 amekuwa isolate and you are okay yani.
Aniambie tu anarudi lini, aniambie tu anarudi lini. Mimi mambo ya kupeana pressure hata sijui anarudi lini, sitaki.
Yeah. So si tumeona hiyo picha and of course tunataka kushare na wewe hapa. Wewe hii picha umeiona and of course huyu mtoto sisi mimi na Nana tumeona kama they are looking very familiar na Roma, wanafanana na kuna tasha fulani la kizungu lilikuwa limembeba ule mtoto. Unajua zile picha ziko kama mbili hivi. Sasa huyu inaweza ikawa ni mtoto wake ama kuna video au mtoto wa mdogo wake ama mtoto wa Mr Beneficial pia.
Mtoto wa mdogo wake.
Mr Beneficial yuko Marekani, yuko na Roma, alafu za ndani inasemekana pia Mr Beneficial bana anaishi na mwanamke wa kizungu. We don't know.
So, hayo maswali yote tunajiuliza sisi hapa kutoka hapa mjengoni, tunatamani kupata majibu kutoka kwa wahusika, lakini tunapenda sana maoni yako wewe hapo unaitusikiliza sasa hivi. Wewe unaonaje hiyo picha ulivyoiangalia mara mbili mbili? Wanafanana huyo mtoto na Roma? Kama wanafanana, do you think atakuwa ni mtoto wake au labda ndo namna gani, vipi kiki kama ambavyo wengine wanasema? Tupe maoni yako hapa chini kwenye comment. This is Likapio kutoka hapa Lokoma TV. Usiache kutufuatilia kwa kusubscribe katika hapa YouTube channel yetu ya Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia Instagram kama Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, ndo napatikana hivyo Instagram na
Mimi naitwa Nadi Daddy Charity, nitafute hivyo kama its_snadi. Yeah.
Sisi hapa tuna sign out. Maoni juu yenu, tunatamani sana kujua nyinyi mnawaza nini kuhusu hili. Till next time, bye bye.
Ciao ciao.